Heavyweight. Habari kubwa ni Azam FC imeshindwa kutumia vyema fursa ya kucheza nyumbani baada ya kulazimishwa sare bila kufungana na Simba katika mchezo mkali wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Licha ya hivyo, Azam imepongezwa kujizuia isiathirike kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao ni mara ya kwanza vigogo wengine wa soka nchini kuwahi kucheza katika uwanja huo uliopo Mbagala tangu ujengwe. Pia katika msimu huu ndio uliopewa nafasi kubwa kutokana na hazina ya wachezaji waliokuwa nayo ikilinganishwa na Azam ambao hawakuwa na kelele zozote kwenye usajili msimu huu. Na Simba ndio walioanza mchezo huu kwa kasi na kiu kusaka bao la mapema, na katika dakika ya 4 tu mshambuliaji Nicolas Gyan alikaribia kufunga kama si mipira aliyopiga wa kichwa baada ya pasi ya kiungo Mzamiru Yassin kuokolewa na kipa wa Azam Mghana mwenzake Razak Abalora. Kwa matokeo hayo, Simba inayofikisha pointi 4 sawa na Azam inaendelea kuongoza ligi kuu kwa wastani wa mabao baada ya mechi nyingine iliyopigwa mjini Mbeya na kuisha kwa Prisons nayo kulazimishwa sare ya mabao 2-2 na Majimaji ya Songea kwenye uwanja wa Sokoine huko Mbeya, mchezo ukichezwa katika eneo hilo.